Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala habibihi almustafa wa ala alihi wa sahbihi shurafa. Amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala fi muhkami kitabihi alaziz, Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas. Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kitukufu atuambia ya kwa Mungu yeye mwenyewe Allah yastafi, yuwatagua, minal malaikati, kutokana na malaika, rusulan, watumishi wake, wa minan nas, hivyo hivyo pia katika watu huchagua watumishi wake watakuwa ni nani. Mwenyezi Mungu ndiyo huchagua. Mwenyezi Mungu ana istifa, Mwenyezi Mungu ana ijtiba, Mwenyezi Mungu ana ikhtiyar. Mwenyezi Mungu ana istifa, humtagua mtakaye. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin. Mwenyezi Mungu hakika amechagua Adam, akamchagua akawa ni mtumi, akambaba viumbe, akamchagua Nuh akambaba yetu wa pili, akamchagua Ali Ibrahim. Kwa nini akaambiwa Ali Ibrahim? Kwa sababu Ibrahimu mwenyewe, Nabii Allah Ibrahim amechaguliwa na watoto wake walikuwa ni mitumi. Kwa sababu mitumi mingi imezalikana na Nabii Allah Ibrahim. Mungu akachagua katika Ali Ibrahim kina Nabii Allah Suleiman, Nabii Allah Daud, wote hawa ni Ali Ibrahim. Na katika miongoni mwa Ali Ibrahim ni Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu akamchagua mitumi na akachagua Adam, akamchagua Nabii Allah Nuh, akamchagua mitumi walokuja baada ya Ibrahim kizazi chake. Kisha katika hao Ali Ibrahim akamchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni kazi ya Mungu, wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Mwenyezi Mungu huumba vile atakavyo na Mungu humchagua vile atakavyo. Katika uchaguzi wake akamchagua Mtume sallallahu alaihi wasallam awe safwatullahi wa khiratuhu fi khalqihi, awe ndo mchaguliwa wa Mwenyezi Mungu na ndio kiumbe bora katika viumbe vya Mwenyezi Mungu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa ashamchagua Mtume Muhammad, basi kila kitu akapewa yeye. Utumi ule wa ukweli, utumi ule wa uhakika, utumi ule ambao kwamba wafaa kuwa ni wa utumi ulikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana akaja mwisho asije mwanzo. Lao Mtume Muhammad angekuwa ni mtume wa kwanza, ingekuwa kuna tena haja ya mitume mingine. Wale mitume mingine ingekuwa ni wafuasi wa Mtume Muhammad. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu amemchagua Mtume Muhammad na ataka kuleta mitume wengine, akamwacha mwisho huku ili wapate kuja wale mitume mingine, kwa sababu cheo chake ni kikubwa. Na Mungu akaonyesha dalili ya kwa kuwa kuchukua ahadi kwa mitume, kwa kuwa amepata vitabu, akawapata na utumi, akawapata na hikma, watakapokujiliwa na Mtume Muhammad wamswadikishe Mtume Muhammad na wamuamini Mtume Muhammad. Tena akaambia, haya, mmekubaliana na hili, mumekiri jambo hili? Akaambia naam. Ndio Mtume akasema, lau kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai. Lau Nabii Allah Musa angelikuwa hai na yeye ni mchaguliwa, ni kalimullah, lakini angelibidi amfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Na dalili atakuja Nabii Allah Isa kabla kiyama akijasimama, atabidi afuate sharia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atabidi awe nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye ataingia katika ummati Sayyidina Muhammad. Mwenyezi Mungu kumchagua Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio wale maswahaba nao wakapata ule utukufu, wakachaguliwa wale maswahaba wa Mtume wakawa ndio maswahaba bora na wafuasi bora kuliko wafuasi wa mitume wengine wote, kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa ule kumuona Mtume tu Tosha kwa daraja ya sahaba imekuwa ni nyingine. Swala zake sio swala, swala za sahaba sio swala zetu, saumu ya sahaba si saumu zetu, sadaka za maswahaba si sadaka zetu, kwa kuwa wao wamekaa na mtumi wakamuona mtumi, wamemuona ule alotaguliwa na wao wakataguliwa, wakapata nafasi ya kuchaguliwa kwa kumuona mtumi sallallahu alaihi wasallam. Na itakuja wakati watu watapigana vita. Katika vita kama vile wataonekana maadui ni wengi, wana nguvu, watakuwa wakiulizana, je, katika nyinyi kunao sahaba, kunao aliyomuona mtumi? Taambia ndio, kuna fulani katika sahaba aliyobakia. Basi akae mbele ya vita, ataikuwa mbele ya vita, watapigana, watashinda, kwa sababu kuna sahaba aliyomuona mtumi. Watashindwa vipi katika vita na kuna mtu aliona uso wa mtumi sallallahu alaihi wasallam? Itakuja wakati kutaulizwa, vita vimesimama, je, katika nyinyi kuna aliyomuona mtumi? Itaambiwa hakuna. Je, yuko aliyomuona mtumi? Ataambiwa yuko hapa mmoja, kuna tabiina aliona maswahaba, hakumuona mtumi, lakini ameona maswahaba aliyomuona mtumi. Ataambiwa akaa mbele ya vita. Atakaa mbele ya vita, watapigana, watapata ushindi, kwa sababu kuna mtu aliona nuru ya mtu aliona nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mtume akasema khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Zama bora ni zile za Mtume na maswahaba zake, kisha za tabiina, kisha za tabi tabiina. Hata tabi tabiina wamepata utukufu kwa sababu wameona waloona walomuona Mtume. Kila alokuwa karibu kwa zama za Mtume na yeye amechaguliwa kuliko alokuwa mbali. Sisi hatulinganishwi na maswahaba wala na tabiina wala na tabi tabiina. Sisi twalinganishwa ni katika umma bora kuliko umma wa mitume wengine, kwa sababu sisi tuko katika umma wa mtume aliochaguliwa, na sisi katika umma wa mitume aliochaguliwa tukachaguliwa sisi kwa kuwa ni umma wa Sayyidina Muhammad. Lamma daa Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami rusuli kunna akramal umami. Kwa kuona mtu bora mtume na sisi tumekuwa bora. Ndio tukaambiwa hapa na ndugu yetu Ustaz Swaleh Arif, kwa kuwa ukimuona mtume hutokuwa shaqii, kwa sababu mtume ametaguliwa. Na wewe kumuona mtume umetaguliwa kumuona mtume, utakuwaje ni mbaya? Ndo Al-Busiri akasema laitahu khaswani bi ru'yati wajhin zala an kulli man ra'ahu ashaqau. Ukisha kumuona mtume wewe haiwezekani Mungu angekuchagua kumuona mtume, mtu aliochaguliwa uwe wewe ni mtu mbaya. Mungu atujalie na sisi tuwe katika ibada waja wa Mwenyezi Mungu waliochaguliwa. Mungu atujalie na sisi tuwe katika waja wa Mwenyezi Mungu waliokuwa wema. Mungu atujalie na sisi katika waja ambao kwamba tulichaguliwa kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam, ni katika waja ambao kwamba waliochaguliwa kuwa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huku kuja kwetu kikao hichi cha maulidi ni kwa Mungu pia ametutagua sisi. Kuna wenzetu kama sisi hakuweza kuja sehemu kama hii, hakutaguliwa. Ya afadhali akaangalie mpira, aangalie kipindi, akae barazani, magahawani, vijiweni, lakini hakujaliwa, si kosa lake. Sisi Mungu ametupenda akatuleta hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kumalizia kwa dakika chache sana kwa haya yaliyozungumzwa hapa, Al-Habib Said Mustafa Abunami amesema maneno makubwa sana. Yeye amepata daraja kubwa na akatuambia maneno makubwa. Yeye amepata daraja kubwa kuwaona mabwana wakubwa. Ndio wenyewe kwambia bakhta man qad raahum au raa man raahum fasaada manutwa kullaha biittifaq. Ukitaka saada yote imefungamana na kuwafuata mabwana makubwa. Bakhta man qad raahum au raa man raahum, furaha kubwa mwenye kuwaona wao au mwenye kuwaona aliowaona wao. Sasa ikiwa yeye amemwona Habib Omar bin Ahmad bin Abubakar bin Smith, Habib Ahmad mashhur na wengineo, ni bakhti kubwa yeye kuwaona mabwana kama hao, na sisi ni bakhti kubwa kumwona yeye ambao yeye amewaona hao. Bakhta man qad raahum au raa, si matezo kuona bwana, kuona kitu kikubwa sana. Mtume akwambiaje?